Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, nina vitabu zaidi ya vitano vinavyothibitisha kwamba Arafa ni moja, na leo nitaongea kwa mukhtasar, lakini nimetia nia, iko siku tena yasiyokuwa masiku haya niwatajie kauli baada ya kauli, kitabu baada ya kitabu, vikiwemo na hivi nitavitumia tena, lakini leo nikupe tu hivi ili uweze kupata utulivu zaidi. Kitabu hiki kinaitwa Al-Khulasatul Qayyima. Al-Khulasatu Al-Qayyima. Sawa jamani? Al-Khulasatul Qayyima fi Fatawa Al-Lajnati Ad-Daima. Al-Khulasatu Al-Qayyimatu fi Fatawa Al-Lajnati Ad-Daima. Juzuu ya pili hii hapa, namba 2, juzuu ya pili. Unaona namba 2 Kiarabu. Al-Lajna Daima hawa ni kamati ya fatwa na bahthi na research vigogo katika maulama wa Kiislamu wa nchini Saudi Arabia. Jopo la maulama wa nchi ya Saudi Arabia, ulamau ardhi al-haramain sharifain. Kwa hii haya maneno ni maneno ya jopo na sio maneno ya mtu mmoja, sawa jamani eh? Juzuu ya pili ukurasa 475, ukurasa 475. Ninanukuu nawe nisikilize kwa makini. Ukurasa 475, kichwa cha habari kimekuja saumu yaumi arafata wa tis'u Dhilhijja, funga ya siku ya Arafa na masiku 9 ya Dhulhijja. Suali, wanawachuoni jopo linaulizwa, hal nastati'u an nasuma huna yawmaini liajli saumi yaumi Arafa liannana huna nasma'u fi radio anna yawma arafata ghadan yuwafiqu dhalika indana athamina min shahri Dhilhijja. Jopo la maulama wa Makka na Madina wanaulizwa swali, je, tunaweza kufunga huku kwetu siku mbili kwa ajili ya kuitafuta siku ya Arafa? Je, tunaweza kufunga siku mbili kwa ajili ya funga ya siku ya Arafa? Tuko pamoja eh? Kwa sababu sisi huku kwetu tunasikia katika redio ya kwamba siku ya Arafa ni kesho, kesho ambayo kwetu sisi ni sawa na mwezi 8. Sasa si tufanyeje? Tunaelewana jamani eh? Jawabu ikaja, aljawabu, jawabu, yaumu Arafa, siku ya Arafa, huwa alyawmu alladhi yaqifu an-nasu fihi bi'arafa. Piga mstari hapa. Siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu husimama katika viwanja vya Arafa. Mgogoro umeisha. Maulama wenyewe wa ardhi ile, lajna nzima, jopo zima, wanatuambia siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu wanasimama ndani yake katika viwanja vya Arafa. Hii ndio siku ya Arafa.
Wa saumuhu mashru'un, na funga yake ni jambo la kisheria. Lighairi man talabbasa bilhaji, na funga yake ni jambo la kisheria kwa yule ambaye hajakusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hapo ndo uchukue ile kalamu nyekundu upitishie mstari. Wakasema fa idha aradta an tasuma, ukitaka kufunga siku ya Arafa, fa innaka tasumu hadha al-yawm, hakika yako unatakiwa ufunge siku hii. Ipi? Mbele wamesema siku ya Arafa ni siku ambayo watu wanasimama katika viwanja vya Arafa. Hapa wanamalizia wanasema fa idha aradta an tasuma, ukitaka kufunga, fa innaka tasumu hadha al-yawm, ufunge siku hiyo, siku hii ambayo ndio siku watu wanasimama katika viwanja vya Arafa. Wa idha sumta yawman qablahu fala ba'sa, na ukifunga siku moja kabla yake hakuna tatizo. Kitabu hichi Al-Khulasatu Al-Qayyimatu fi Fatawa Al-Lajna Ad-Daima, juzuu ya 3 ukurasa 475, jopo la maulama hawa wanatuambia siku ya Arafa ni siku ya kisimamo, na ukitaka kufunga unapaswa ufunge siku hiyo ya kisimamo. Na hii ni juzuu ya pili na ni mijeledi mbalimbali na sio juzuu mbili tu. Ushahidi wa kwanza, Atakayetaka kunipinga asinipinge mimi si kama mimi, akatafuta kitabu akikisome alafu anipinge, labda tafsiri yangu haikuwa sawa, apinge mengine, lakini asinishambulie mimi kama mimi. Kitabu hichi kinaitwa Al-Hadiyatu Al-Mardiyya. Kinaitwaje? Al-Hadiyatu Al-Mardiyya bisharhi wa adillati Al-Muqaddimati Al-Hadarmiyya. Hii ni sharhi ya Muqaddima, na Muqaddima ni kitabu cha Kishafii. Sawa? Ni kitabu cha Kishafii. Kila aliyesoma fiqh ya Kishafii amesoma hichi kitabu. Kwa lugha nyingine wanaita rubu'ul ibada, robo ya nini? Ya ibada. Mbona hayo yametajwa humu? Mbona mnaficha ficha? Mbona mnatengeneza mazingira kwamba huu ni msimamo wa Ansari Sunna? Na mbona Shafii pia umetaja Mashafii? Ukurasa wa 555, ukurasa 555. Jamani, nasoma na nukuu. Tahta alhamish, chini ya hamish, faslu fi saumi at-tatawwu. Chini ukishuka, alipogawa saumu at-tatawwu, kwamba aliposema funga za tatawwu ni sunna, na akazigawa katika vifungu kama vitatu. Mshereheshaji wa kitabu hichi, kitabu cha Muqaddima, ukurasa wa 554, anasema wayustahabbu saumu yaumi arafata lighairi lhajj, na ni sunna kufunga siku ya Arafa. Siku kasema na ni sunna, na ni sunna kufunga siku ya Arafa kwa asiyekuwa haji. Sawa? Wadhalika lilahadithi alwaridati fi fadli dhalika, na hilo linatokana na hadithi mbalimbali zilizokuja zinazoelezea fadhila ya kufunga siku ya Arafa. Kisha shekhe akapiga mstari wa kimataifa na amekata mzizi wa taasub. Lakini nashangaa hichi kitabu watu hawasomewi. Shekhe akasema waliyusharika ghairu lhaji alhaja Fi taqarrubi ila Allahi ta'ala fi dhalika al-yawm, na ili apate kushirikiana asiyekuwa hujaji. Kiswahili hujaji, eh? Kiarabu huwezi kuwa hujaji, maana yake hujaji ni wengi. Na ili apate kushirikiana asiyekuwa haji, ili apate kushirikiana na yule aliye haji, fi taqarrubi ila Allahi ta'ala fi dhalika al-yawmi, katika kujikurubisha kwa Allah ndani ya siku hiyo. Waislamu mmenielewa? Kitabu kinasema Alhadiyatu almardiyatu bisharhi wa adillati almuqaddimati alhadarmiya, ukurasa wa 554. Kitabu kinasema waliyusharika ghairu alhaji alhaja, na ili apate kushirikiana asiyekwenda hija na yule aliyekwenda hija. Nini maana yake? Maana yake sisi tusiokwenda hija na ndugu zetu waliokwenda hija tunapaswa kuna pahala tushirikiane au tusishirikiane. Leo tunaambiwa hakuna mahusiano kabisa na hakuna mashirikiano. Mbona hamumwogopi Allah? Mbona hichi kitabu si mnakisomesha kila siku? Mbona maneno haya mnayaruka? Waliyusharika ghairu alhaji alhaja fi taqarrubi ila Allahi ta'ala, na ili apate kushirikiana asiyekwenda hija na yule aliyekwenda hija wapate kushirikiana katika kujikurubisha kwa Allah. Sote tunashirikiana katika lipi? Aliyekwenda hija na asiyekwenda hija. Kitabu kinasema tunashirikiana katika kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Siku gani sasa tujikurubishe kwake? Fi dhalika al-yawmi, ndani ya siku hiyo ya Arafa. Sasa ipi? Ya kisimamo au ya kila mtu na Arafa yake? Sasa kwa nini mnaambiwa kuna mahusiano? Na Sheikh amesema kuna mashirikiano baina ya aliyekwenda haji na asiyekwenda haji katika kujikurubisha kwa Allah ndani ya siku hiyo ya Arafa. Na hapa inaonyesha siku moja au siku mbili. Na ili apate kushirikiana asiyekuwa haji na yule ambaye ni haji katika kujikurubisha kwa Allah ndani ya siku hiyo. Masiku mangapi? Masiku mangapi? Ina maana Arafa ipi? Ya kisimamo. Kitabu cha pili, sina haja kwenda indipu sana, ila nimesema ni trailer, picha inakuja biidhni Arrahman alladhi allama alquran.
Unasemaga kitabu gani kinasema hivyo? Unasemaga kuna kitabu chochote kinasema? Hakuna kitabu chochote.
Msaidizi wangu hapa ananisaidia, anasemaga aliwahi kusikia baadhi ya watu wanasema tuleteni hata kitabu kimoja kinachosema Arafa ni moja. Hichi hapa. Wasiokuwa mahujaji na walio mahujaji washirikiane pamoja katika kujikurubisha kwa Allah ndani ya siku hiyo, ndani ya siku hiyo. Al-Khulasatu al-Qayyima fi Fatawa al-Lajna ad-Daima. Arafa ni siku ya kisimamo, ukitaka kufunga funga siku hiyo. Ukurasa wa 475, kitabu cha pili. Tuko pamoja Waislamu? Fatawa A'immati al-Islam, min fatawa a'immati al-Islam fi siyam, min fatawa a'immati al-Islam fi siyam. Mnakiona kitabu cha mwanachuoni Abdullah ibn Ahmad al-Allaf, Abdullah ibn Ahmad al-Allaf, ukurasa wa 95, ukurasa wa 95. Hebu sikiliza maneno. Fa inna hilal al-hajji, hakika ya mwezi mwandamo wa hija, ma zala almuslimuna yatamassakuna fihi biruyati alhujjaji alqadimina. Fa inna hilala dhilhijj, fa inna hilala alhajji, hakika Ya mwezi mwandamo wa Hija, mazala almuslimuna yatamassakuna fihi, Waislamu hawajapatapo kuacha kushikamana na mwandamo huo wa mwezi wa Dhulhijja. Kwa mwandamo gani sasa? Kwa watu gani? Biruyati alhujaji alqadimina, kwa mwandamo wa mahujaji, kwa mwandamo wa, na sio kwa mwandamo wa kila mtu, hata kama itakuwa juu ya masafa ya kasri ya kupunguza. Kitabu cha pili kinathibitisha ya kuwa mwezi mwandamo wa Dhulhijja Waislamu wanapaswa waendelee kushikamana na mwandamo wa mahujaji. Kitabu cha nne, Al-Mughni, Al-Mughni Libni Qudama Al-Maqdisi, mwanawachuoni mkubwa sana huyu, mkubwa kweli kweli. Mwanawachuoni anatuambia ya kuwa fa amma yaumu Arafa, ama siku ya Arafa, huwa tasiu min Dhilhijja, hiyo ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini shekhe, kwa nini imama imekuwa ni siku ya 9 ya Dhulhijja? Na 9 ya Dhulhijja Ibn Qudama ni 9 gani? Akasema lianna alwuqufa biarafata fihi, ni siku ya 9 kwa sababu ndani yake panapatikana kisimamo cha Ibn Qudama huyo anasema ya kuwa siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Na kwa nini iwe siku ya 9? Anasema kwa sababu lianna alwuqufa biarafata fihi, kwa sababu kisimamo cha Arafa kinapatikana ndani yake, ndani ya siku gani? Ya 9. Kwa hiyo Arafa ni siku ya kisimamo au kila mtu ana Arafa yake kwa mujibu wa shekhe huyu? Kwa hiyo Arafa ni siku ya kisimamo au Arafa ni ya kila mtu? Siku ya kisimamo. Okay. Niliwahi kusikia baadhi ya watu wanasema haiwezekani kukawa kuna mahusiano na mashirikiano. Ushahidi wako? Ushahidi wangu, funga inaanza alfajiri na kisimamo kinaanza mchana, wakati wa zawali. Maneno haya hayawezi kutoka katika kinywa cha talibul ilmi. Narudia, talibul ilmi bimaana alkalima hawezi kuongea haya maneno. Kwa nini funga inaanza alfajiri na kisimamo kinaanza wakati wa zawali wa mchana? Umesoma kweli wewe? Umesoma ndugu yangu? Ndugu yangu umesoma? Ilmu sasa, nakupeni ilmu sasa, kwa sababu alibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifiyya walaysat ijtihadiyya. Ibada haziendeshwi kwa jitihada za watu, ibada tunaziendesha kama tulivyoshushiwa na Allah na Mtume Muhammad. Turudi kwenye Qur'an. Allah tuambie funga inaanza saa 6 mchana. Saa ngapi Allah inaanza? Al-Baqara. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Na kuleni, Qur'ani hiyo, na kunyweni mpaka iwabainikie uzi mweupe kutokana na uzi mweusi, kisha timizeni funga. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga mpaka usiku. Si ndio walivyosema haya? Kwa hiyo Qur'ani imetuambia muda wa kujizuia kula alfajiri wa ukweli unapoingia, stop, tusile.
Tunakula jua likisha. Vipi unawataka watu waanze saa 6 mchana? Shehe wangu umesoma wapi wewe? Chuo gani umesoma wewe? Kwa kuwa Mtume katuambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Jamani, nimesema ibada tauqifia ijtihadia. Ibada ni sheria maalumu, ni mfumo maalum uliokuja kutoka kwa Allah na mtume wake, na wala sio jitihada za mtu, si ndio? Allah na mtume wake wametuambia muda wa kuanza kufunga ni saa ngapi? Kuanzia kuingia kwa alfajiri wa alfajiri ya ukweli, si ndio? Vipi unatuambia tufunge saa 6 mchana babu? Vipi babu, mvurugo na nini babu? Turudi kwa wanawachuoni wa Kiislamu. Kisimamo kinaanza saa ngapi? Sasa leo mimi nataka nikwambieni, maana unaweza kuambiwa mahujaji wanaanza kusimama kuanzia saa ngapi? Saa 6 tunaambiwa mpaka jua lifanyaje? Lizame. Kwa hiyo kitambo hichi cha masaa 6 tuliwahi kuambiwa kuna nchi kadhaa haziwezi kukutana na Saudi Arabia katika mchana, si ndio hivyo eh? Nini maana yake? Maana yake hatuwezi wote kufunga funga ya siku ya kisimamo, si ndio hivyo eh? Jawabu, kwani muda wa kisimamo kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Ibn Qudama Al-Maqdisi, juzuu ya 5, Sheikh anaeleza hapa muda wa kisimamo. Anasema faslu, anasema waqtu alwuqufi min tulu'i alfajri yawma arafata ila tulu'i alfajri min yawmi an-nahri. Uislamu nanielewa sijui? Mwanawachuoni Ibn Qudama katika kitabu chake cha Al-Mughni juzuu ya 5 ukurasa 274 anatuambia muda wa kisimamo cha Arafa na mpaka mwisho wake. Anasema waqtul wuqufi, muda wa kisheria wa kusimama katika viwanja vya Arafa, min tulu'i lfajri min yaumi Arafa, ni kuanzia kuchomoza kwa jua, ni kuanzia kuingia kwa alfajiri ya siku ya Arafa, kuanzia alfajiri ndio muda wa kisimamo, sawa? Ila tulu'i alfajri, mpaka alfajiri ya siku ya pili, min yaumi nahri, kutokana na siku ya kichinjo. Anayejua hisabu ni masaa mangapi? Anayejua hisabu ni masaa mangapi? 24 eh? Kitabu gani, si ndio? Kitabu ni Al-Mughni, juzuu ya 5, ukurasa wa 274. Anasema waqtu alwuqufi min tulu'i alfajri, muda wa kisimamo unaanzia tangia kuingia kwa alfajiri, yauma Arafa, min tulu'i alfajri yauma Arafa, ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Arafa, ila tulu'i alfajri min yaumi nahri, hadi kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya pili ya Idi ya kuchinja. Kwa wenye kujua mahesabu, wanawachuoni wamesema muda wa kisimamo masaa mangapi? Kuna ambao wanakwenda na Maka tofauti masaa 24 duniani. Kisha Ibn Qudama kwa kuonyesha ilmu nyingi nyingi kweli kweli akasema wala na'lamu khilafan baina ahli alilmi, na wala hatufahamu kama kuna khilafu. Maana yake hakuna khilafu baina ya wenye ilmu ya nini? Khilafu ya nini? Kuhusiana nini? Wala na'lamu khilafan baina ahli alilmi fi anna akhir alwaqti tulu'u Fajri yaumin nahri. Anasema na wala hatujapatapo kujua ya kuwa kuna ikhtilafu baina ya wenye ilmu ya kwamba muda wa kisimamo, mwisho wa kisimamo ni kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Tunaelewana Waislamu eh? Kitabu kinaitwa Al-Mughni Libni Qudama, ukurasa 273. Kwa maana hiyo kisimamo cha Arafa kwa mujibu wa maulama hawa wa Kiislamu muda wake huanza mara baada ya kuchomoza kwa swala ya alfajiri na humalizika mara baada ya kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya kuchinja. Masaa mangapi Mbwiga? Masaa 24. Na hii maana yake hakuna anayeweza kukosa Arafa baina ya wenye ilmu. Kwa kumalizia ndugu zangu, hichi kitabu kinaitwa Al-Majmu'. Kinaitwaje? Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab cha al-Imam Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi ni mwanawachuoni mkubwa kweli kweli, hana mfano. Tena mwanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa kifiqhi, madhhabu yake anamfuata imamu gani? Imamu Shafi. Huyu ni Mshafii, naye anatueleza kisimamo mwanzo wake na mwisho wake. Tunaelewana Waislamu? Juzuu ya 8, juzuu Al-Majmuu Sharh Al-Muhadhab, juzuu ya ngapi? Ya 8, ukurasa wa 112. Sheikh anasema waqtu alwuqufi baina zawali shamsi yawma arafata wa tulu'i alfajri lailata an-nahri. Waislamu nanielewa? Anasema wakati wa kisimamo cha Arafa. Chapa, sikiza vizuri hapo. Alimamu Nawawi anasema muda wa kuanza kisimamo cha Arafa ni wakati wa jua kupinduka, ndo mchana, ndo majira ya adhuhuri, sawa ya siku ya Arafa, na hadi kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Kwa hiyo si kweli ya kwamba kisimamo kinaanza mchana kinamalizika magharibi. Kisimamo kinaendelea mpaka alfajiri ya siku ya pili. Hayo kayasema al-Imamu Nawawi, na kitabu hichi hapa kinaitwa Al-Majmuu Sharh Al-Muhadhab. Kinaitwaje? Al-Majmuu Sharh Al-Muhadhab cha al-Imamu An-Nawawi, juzuu ya 8 ukurasa wa 112. Kisha shekhe akaendelea, nirudie alafu niendelee. Shekhe anasema waqtul wuqufi baina zawali shamsi yawma arafata wa tulu'i alfajri lailata an-nahri, wakati wa kisimamo ni baina, baina ni kati ya jua linapopinduka, yani mchana ya siku ya Arafa hadi kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Kisha akasema wa hadha madhhabu Malik wa Abi Hanifata wal jumhur, na huu ni msimamo na haya ni madhehebu ya Imamu Malik na Abu Hanifa na jumhur kwa ujumla. Kisha akasema waqala alqadhi Abu Tayyib wal-Abdari, akanukuu kauli ya mwanawachuoni huyo akasema huwa qawlu lulamai kafa illa Ahmad. Hii ni kauli ya maulama wote. Kauli gani? Ya kwamba kisimamo kinaanza kuanzia mchana jua linapopinduka hadi Kuingia kwa alfajiri ya siku ya pili, siku ya Idi ya kuchinja. Huu ni msimamo wa maimamu wote kasoro alimamu Ahmad. Kisha akamnukuu alimamu Ahmad, fa innahu qala, alimamu Ahmad yeye amesema, waqtuhu, wakati wa kisimamo huanzia ma baina tului lfajri yauma Arafa, baina ya kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Arafa, wa tuluihi yauma nahri, na kuchomoza kwake siku ya Idi ya kuchinja. Nini maana yake? Maana yake Alimamu Nawawi katika Sharh al-Muhadhab juzuu ya 8 ukurasa 112 anasema wakati wa kisimamo kwa mujibu wa jumhur na kwa mujibu wa Alimamu Malik na Abi Hanifa na Alimamu Shafi'i, kwa mujibu wa hawa huanzia ni baina kuanzia kupinduka kwa jua hadi kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Kwa hiyo kisimamo sio masaa 6. Kweli si kweli? Tukuchukua hii saa 6 mchana mpaka alfajiri ya kesho yake, masaa mangapi? Masaa 18. Kisha akasema lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal msimamo wake waqtuhu ma baina tului alfajri yawma Arafata, waqtuhu, wakati hasa wa kisimamo ni baina ya kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Arafa, wa tuluihi yawma nahri, na kuchomoza kwake siku ya Idi. Kwa Alimamu Ahmad anasema muda kisimamo huanzia alfajiri hadi alfajiri. Alimamu Ahmad anasema muda wa kisimamo huanzia kuanzia kuingia kwa alfajiri ya siku ya Arafa hadi alfajiri ya siku, masaa mangapi? Kuna Muislamu anaweza akakosana na mahujaji masaa 24 yote. Na Alimamu Nawawi anasema muda wa kisimamo wakati wa zawali, jua linapopinduka hadi alfajiri ya siku ya Idi, masaa mangapi? 18. Kuna mtu anapishana nao masaa 18. Kisha Alimamu Nawawi kama imam, kama alim, kama mwadilifu, ananukuu kauli ya Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika maimamu wanne, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa. Anasema Alimamu Ahmad msimamo wake, kisimamo cha Arafa kinaanza kati ya kuchomoza kwa alfajiri, kati ya kuchomoza kwa jua la siku ya Arafa hadi kuingia kwa alfajiri ya siku ya. Kwa hiyo maulama wana kauli ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza, Arafa kisimamo kinaanza baada ya kupinduka jua hadi alfajiri, masaa mangapi? 18. Na kuna maulama Alimamu Ahmad ibn Hanbal, Alimamu Ibn Qudama na wengine wengi, kisimamo kinaanza tangia kuchomoza kwa jua la alfajiri ya siku ya kisimamo hadi alfajiri ya masaa mangapi? Akili kichwani mwenu. Nimetafsiri vitabu, sijatoa kichwani mwangu, na alhamdulillah nina fatawa nyingi kweli kweli za maulama zinazothibitisha ya kuwa Arafa ni moja. Sitaki na mimi kusema nikawa shekhe wa msimu, umenielewa eh? Lakini kwa kuwa vitabu navyo, wacha siku moja nije navyo vyote, lakini sio katika msimu huu, msimu wa mvutano, ili hata nikiongea nyinyi waumini wangu mjue siongei kwa ajili ya kumlenga mtu, naongea kama kuelimisha. Maana ukiongea sasa hivi unaonekana unamradi mtu, japo hujamtaja mtu jina. Ni mtihani kweli kweli. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.